Tunaanza semina yetu na leo nitaweka msingi wa semina yetu na somo linaitwa Imanueli. Imanueli, yani hivyo hivyo. Lakini unaweza ukadeshi, unaweza ukaweka dash au ukaweka semicolon ukaongeza Mungu pamoja nasi. Emmanuel dash Mungu pamoja nasi, au Emmanuel colon au semicolon Mungu pamoja nasi. Ningeweza kusema tu Imanueli, lakini tafsiri ya neno Imanueli ni Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo nitakuwa nikizungumza habari za Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo somo linaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Andiko la msingi, andiko kuu ambalo limebeba huo ujumbe katika siku. Nitakuwa na maandiko mengi mengine mbalimbali, lakini ambalo litakuwa ndo nimelisimamia katika semina hii ni Mathayo 1 mstari wa 23. Mathayo sura ya kwanza mstari ule wa 23. Kiswahili cha zamani inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Iko hapo, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, IMA. Wengine ipo Kiswahili kingine inaandika Emanueli, E. Kipo Kiswahili nitakusomea hapa. Hata Kiswahili cha kisasa kimeandika hivyo. Na kile easy to read, ile tafsiri ya kusoma kwa urahisi, na yenyewe imeandika neno E, lakini hii imetumia I, Imanueli. Kwa hiyo tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Biblia ya kisasa inasema bikira atachukua mimba, atazaa mtoto wa kiume. Pale anasema atamzaa mwana, mwana ni mtoto wa kiume. Atamzaa mtoto wa kiume, nao watampa jina Emanueli, maana yake Mungu yuko nasi. Kule amesema Mungu pamoja nasi, hapa inasema Mungu yuko nasi. Tafsiri ya kusoma kwa urahisi, Mathayo 1:23 inasema, sikiliza, msichana bikira atapata mimba na atazaa mtoto wa kiume. Na yeye amesema mtoto wa kiume. Mtoto huyo ataitwa Emanueli, yaani Mungu yu pamoja nasi. Hapa inasema Mungu yu pamoja nasi. Biblia ya kisasa inasema Mungu yuko nasi. Kiswahili cha zamani inasema Mungu pamoja nasi. Yote yako pale pale. Mungu pamoja nasi, Mungu yuko pamoja nasi, au Mungu yu pamoja nasi. Haijalishi. Yote yanalenga pale pale kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Kwa hiyo wapendwa, neno kuu nitakalokuwa nazungumza katika semina hii ni Mungu pamoja nasi. Ni Mungu kuwa pamoja nasi. Na hii ni andiko ambalo lipo katika Mathayo, sawa. Huyu Mathayo anamnukuu mwandishi wa Isaya. Hebu soma hiyo, hebu andika, hebu angalia John hiyo Mathayo 1, labda kuanzia pale juu kidogo, nafikiri mstari wa 21 au 22. Okay. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika Bwana akamtokea katika ndoto. Mnajua habari hizi, Yusufu anatokewa na malaika. Malaika Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Jina Yesu maana yake ni Mwokozi, au yeye anaokoa watu na dhambi zao. Haya, mstari wa 22, hayo yote yamekuwa ili itimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii. Nabii huyu aliyesemwa hapa ni Isaya. Nitasoma kidogo Isaya baadaye. Anasema ujumbe wa nabii ukisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Haya, twende katika Isaya 7:14. Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Kwa hiyo huyu malaika alikuwa ananukuu. Mathayo anamwelezea huyu malaika akinukuu.
Na mimi katika moja ya principle nilifundishwa, ukiona kitu kimerudiwa kwenye Agano la Kale na Agano Jipya, hicho kijue ni fundisho. Yaani ni fundisho, yaani kama kimejirudia, moja ya kuthibitishia kwamba unaweza ukajenga misingi ya fundisho ni katika hii Isaya 7:14, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamuita jina lake Imanueli. Yaani huyo Mariamu mwenyewe, huyo bikira atamuita huyu mtoto Imanueli. Kwa anasema nao atamuita. Hapa anasema naye atamuita jina lake Imanueli. Sasa hiyo ni Biblia ya Kiswahili cha zamani. Kiswahili cha neno, kuna Biblia cha neno inasema kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana na atamuita Imanueli. Kiswahili cha kisasa, basi haya basi Bwana mwenyewe atawapa ishara, msichana atachukua mimba, atajifungua mtoto wa kiume na kumwita jina lake Emanueli. Sasa ukisoma kwenye Amplified Bible ya Kiingereza na ile New Living Translation imelitafsiri kabisa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi, na yenyewe imetafsiri kabisa. Utasoma kwa wakati wako. New Living Translation au Amplified Bible imetafsiri kabisa hiyo Emanueli ni Mungu pamoja nasi. Asante. Hapo umeshaona pale mwishoni pale God with us. His name Emmanuel in brackets God with us. Yaani Mungu pamoja nasi. Sasa wapendwa, jina Emanueli inaonekana ni jina lililopewa mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume. Siku hizi kuna wanatohoa, hata wanawake wanaitwa Emanuele. Emanuela, sijui Emanueli, Emanuela au Emanuele. Lakini jina Emanuel ni jina la mtoto wa kiume lenye tafsiri ya Kiebrania. Hiki ni Kiebrania, tafsiri yake imetafsiriwa kwamba ni Mungu pamoja nasi, kama ilivyowekwa kwenye brackets pale, Mungu pamoja nasi, God with us. Hiyo neno la tafsiri ya neno la Kiebrania, yaani Mungu yu pamoja nasi au Mungu pamoja nasi. Katika Krismasi hii, katika semina hii ya Krismasi, tutajifunza kwa kina na kutafakari kwa kina kwa pamoja maana ya jina hili Emanueli. Yaani kwa lugha nyingine tunatafsiri nini maana ya Mungu pamoja nasi. Yaani nimevuviwa, nimejifunza, nikafundishwa, nikaona kumbe mara nyingine labda huwa hatuliongelei sana hili jina Emanueli. Ina maana kubwa sana ya Mungu kuwa pamoja nasi. Ni maana kubwa sana. Na utakuja kugundua Yesu alimleta Mungu kwetu kuwa pamoja nasi hapa duniani na hata milele. Yaani kitendo cha Yesu kuwa Mungu pamoja nasi ni swala la sasa na hata milele. Kwa hiyo alifanya jambo kubwa sana ambalo ndio tutakuwa tunatafakari kwa kina katika semina hii. Majina mengi katika Biblia yalikuwa yanaendana na sifa za mwenye jina. Yaani hilo jina lilikuwa litolewi jina tu, linatolewa jina ambalo linaelezea sifa za huyo mtu au tabia ya huyo mtu itakuwa, au sifa au kazi zake zitakuwaje. Sasa moja ya jina rahisi kabisa, jina la Yesu. Yesu mwenyewe jina lake jingine anaitwa, kuna majina mengi sana ya Yesu, sitaki kupitisha kwenye majina yote, lakini jina mojawapo la Yesu ni hili, aliitwa Imanueli, likimaanisha Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo kazi yake muhimu Yesu alikuwa anamleta Mungu kwetu kuwa pamoja na sisi. Sasa leo naweka utangulizi tu, naweka msingi. Hebu ngoja nikupe msingi wa hii dhana ya Mungu kuwa pamoja nasi. Katika Agano la Kale kuna mtu mmoja nilimshangaa, anaitwa Musa. Katika Agano la Kale kuna mtu mmoja anaitwa Musa ambaye alipewa kuliongoza taifa la wana Israeli. Moja ya vitu ambavyo Mungu alimthibitishia katika uongozi wake ni Mungu kuwa pamoja naye. Yaani hiyo ndio ikampa nguvu za kusonga mbele. Kutoka sura ya 3 mstari wa 11 na 12. Kutoka sura ya 3 Mstari wa 11 na 12. Biblia inasema Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao? Mungu anamtuma Musa, anamwambia nenda kwa Farao kawaokoe wana wa Israeli. Anamwambia mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Mimi ni nani? Mungu unanituma, lakini mimi ni kapuku tu. Yaani mimi nitakwenda ili iweje? Mimi atanisikiliza huyu bwana? Mstari wa 12 akasema, yani Mungu, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Wow. Akasema moja ya kitu, anampa assurance, anampa uthibitisho, anampa faraja, anampa tumaini ya Musa kusonga mbele na maswali aliyokuwa nayo. Anamwambia bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Unaweza ukasoma hizo habari, lakini mimi ile kumthibitishia, angeweza kupiga mambo mengine, lakini cha kwanza anasema, Musa, najua una mashaka kwa habari ya kuwaokoa wana wa Israeli, una maswali mengi sana, lakini jambo moja nataka kuthibitishia, nitakuwa pamoja na wewe. Yaani hili swala jamani, nimesoma mwenzenu mpaka nikasema la, kuna kitu tunakimisi katika kumwelewa Yesu. Anasema nitakuwa pamoja na wewe. Na hebu hapa kinachoonekana wazi ni kwamba kitu mojawapo ambacho kilimtia moyo Musa, ukisoma huko mbele alitiwa moyo akaenda, ni kwamba kuhakikishiwa kwamba Mungu yupo hapa Bennett pamoja na yeye. Na kwa kutambua uwepo wa Mungu, ilifika mahali, hebu twende tukasome Kutoka 33 mstari wa 14 na wa 15. Musa alinishangaza, alifika mahali, na ndicho hamu yangu na mimi natamani katika semina hii umwelewe Yesu kwa namna ya tofauti. Yaani yale ambayo Yesu ameyafanya uyajue kwa namna ya tofauti. Kutoka 10:33 akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe. Namna nyingine ya kwamba Mungu yuko pamoja naye ni uso wake kuwa pamoja naye. Yaani Mungu anamwambia Musa, anamwambia uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, mstari wa 15, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Hivi unawezaje kuishi dunia hii bila Yesu kuwa pamoja na wewe? Yaani mimi ndio maswali najiuliza. Hivi mwenzangu, hivi wewe huwa unapotembea katika dunia hii na purukushani zote za dunia hii, Musa mwenzio aligoma. Yaani watu waliomjua Mungu waligoma. Ukisoma hizi habari very interesting. Na kweli Musa alikuwa serious. Huko mbele utasoma wakati wako. Mimi sio nia yangu kufundisha hilo, lakini soma hiyo Kutoka, endelea kule chini. Anamwambia nitakupa malaika. Nakupa ofa mwanangu. Unachukua malaika, malaika ndio atakuwa pamoja na maana mimi nikiwa pamoja nanyi hakika mimi nitawaharibu. Yaani nisije nikaangamiza hawa na Israeli na hiki kizazi chenu Musa. Mimi hebu niache tu, naomba hebu nenda, malaika atakwenda kuongoza. Akasema nani? Malaika? Ambia Mungu sitoki hapa. Aligoma. Unaonaje na wewe ukaweka mgomo kama Mungu asipokuwa na wewe? Ukasema Mungu afadhali usinitoe. Tuongeage tu hapa hapa. Yaani nikitoka hapa niwe na assurance kwamba uko pamoja nami. Sasa Yesu alichokuja kukifanya ni kututhibitishia pia kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Na hiyo ikupe ujasiri wa kutembea katika dunia hii, ya kwenda mahali popote, ya kufanya chochote, kwa sababu huyo Mungu ameletwa tayari. Na huyu Imanueli, huyu Yesu aliyekuja anaitwa Imanueli, yani Mungu yuko pamoja na sisi.
Sasa huyu Musa ananitia moyo mimi kwa kweli, yani kuna siku moja nilikuwa naomba, mimi mwenyewe kuna siku nilikuwa naomba. Nikamwambia Mungu sitoki, yani kama huendi na mimi siondoki. Kabisa nikamkoti huyu jamaa. Nikamwambia Mungu nipe tu assurance kwamba, lakini baadaye nikajiuliza hivi, kwa sasa hivi ile andiko linasema mimi na Mwana na Roho Mtakatifu takaa ndani yenu. Mbona hivi nachoomba ni nini? Sasa nachogoma ni nini? Yaani Mungu yuko pamoja nami. Yesu alifika mahali akasema mnajiuliza ufalme sijui ufalme huko, ufalme huko ndani yenu. Yaani hauko mbali. Hii neno haliko mbali na kinywa chako. Sasa katika semina hii nataka nimlete Yesu ambaye ni Mungu pamoja nasi. Nimlete Imanueli ambaye ni Mungu pamoja nasi. Nimlete Mungu kwa mtazamo huo kwamba upate kujua Yesu aliyoyafanya, aliyokuja kuyafanya sio porojo, sio bla bla. Ni kitu halisi katika maisha. Na kutakuwa na maeneo mengi sana nitakupitisha. Lakini itoshe tu kukuambia kwamba kuna watu waliojua uthamani wa Mungu kuwa pamoja naye. Unajua Agano la Kale Mungu alikuwa anaonekana physically. Yaani mpaka ashuke ana kwa ana kama hivi kwa kila Musa. Ndio maana watu wengine wakasema kwani Mungu anaongeaga na wewe tu? Kuna watu wengine wakajitia ucrazy, Miriam na nani. Anasema kwani Mungu anaongeaga na wewe tu? Tena wewe mtenda dhambi tu. Mungu mpaka alikasirishwa. Kawatia ukoma wale jamaa. Maana hawa iko hivi, Mungu wa Agano la Kale hii, na nashukuru, asante mwanangu. Nimesoma maelezo ya kuhusu nini somo la Jumatano la kuhusu kuzaliwa upya. Na kitu kilichoni strike sana, akasema ile maana ya kuzaliwa upya ni kitu brandi mpya, haijawahi kuwepo. Yaani ndicho Yesu alichofanya. Huko Agano la Kale haikuwa hivi. Yaani hiki ambacho nitakwenda kukufundisha katika somo hili ni kuzaliwa upya kweli kweli, na ukiwa na Yesu umekuwa brand new. Haijawahi kutokea duniani. Yaani Yesu alichokifanya na kumleta, hebu semeni wenyewe hivi, Agano la Kale Mungu si alikuwa anatembea pamoja nao hivi? Na uwepo wao unawazunguka, au wingu kama ile walivyokuwa wanatembea, wanaliona kabisa physically hilo wingu linakuwa pamoja, lakini kuwa ndani yao, na hayo yametokea kwa Yesu tu, na ndio ambayo tutajifunza huko mbele ya safari. Lakini nataka tu kukwambia leo naweka msingi kwamba watu kama kina Musa walielewa thamani ya Mungu kuwa pamoja nao. Hata akamwambia Mungu, hapa siondoki, nihakikishie. Unajua alimgomea Mungu mpaka Mungu akasema sawa, nitakwenda pamoja na wewe, nitakuwa pamoja nawe, basi habari ya malaika achana nazo, nitakuwa pamoja na wewe Musa, tutakwenda pamoja na wewe. Mpaka Musa akasema sasa naomba nione sura yako. Ukaambia utakufa wewe. Yaani unajua Musa, mimi Musa. Alimtamani huyu Mungu. Alimtamani Mungu, akamwambia wewe. Basi nitapita tu afu utaona tu angalau huku. Musa alitamani uwepo wa Mungu mpaka inachekesha. Lakini alikuwa serious kwamba anayemhitaji sio malaika, anamhitaji Mungu mwenyewe kuwa pamoja na yeye. Na ndicho kitu ambacho nakwenda kufundisha sasa, jinsi gani Yesu huyu Emanueli ametuleta kuwa karibu na Mungu. Yoshua, mtu mmoja naye anaitwa Yoshua. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5. Yoshua 1:5. Kuna Mungu, si Mungu mzuri sana. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako, siku zote. Yoshua, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama nawe mbele yako siku zote. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Jamani, nazungumza habari za Mungu pamoja nasi. Na anamwambia sitakupungukia wala sitakuacha. Moja ya vitu vinamtia moyo Yoshua mwanzoni kabisa anapochukua jahazi. Sikiliza jamani, hizi huduma niwaambie ukweli, kama sio Mungu kuwa pamoja na mimi naweza nikakimbia ETHM. Nasema ukweli kabisa. Sijui, nilikuwa namuuliza leo mke wangu, ni raha kutumika? Tulikuwa tunamwambia, tunaongea na binti yetu. Alikuwa anasema hongera wazazi kwa kuwa nini na nini na nini na huduma. Nikamwambia tupo tunatumika. Nikamwambia mama yako ndio anachapa kazi, nafikiri ni raha sana kumtumikia Mungu. Nikamgeukia nikamwambia mama, vipi, ni raha? Akasema ni raha ukitimiza, lakini ukiyatafakari yanayoendana na huo utumishi. Nikasema najua nakuelekea, mimi nilielewa. Kifupi tu ni kwamba kama sio Mungu hawezi. Sasa hivi wewe kwenye shughuli zako, ndio maana swali nalo popote unapokuwa, je, Mungu yuko pamoja na wewe? Unatamani uwepo wa Mungu? Unatamani uso wa Mungu kuwa pamoja na wewe? Sasa nataka nikufundishe kitu katika semina hii, jinsi ambavyo Yesu huyu amekuja kumleta Mungu na kumwakilisha. Sasa anamwambia Yoshua, anamwambia hakuna atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. What an assurance. Siku zote za maisha yako Yoshua, hakuna mtu atasimama mbele yako. Just take note of that. Kwamba siku zote za maisha yako hakuna mtu atasimama kinyume na wewe. Kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. La, nafikiri hapo Yoshua ungemwangalia, alikuwa anarukaruka kama ndama. Anasema lo, Mungu yuko pamoja na mimi kama alivyokuwa na hili jamaa hili Musa hili. Yani hapo sasa kwisha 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 kwisha. Mungu na akasema sitakupungukia wala sitakuacha siku zote za maisha yako. Oh. Wanangu, iko hivi. Huyu Yesu namleta kwenu. Moja ya kitu alichokileta maishani mwetu ni siku zote kuwa pamoja na sisi. Asitupungukie wala asituache. Ni wewe tu mara nyingine una feel, unahisi kwamba Mungu amekuacha. Lakini Yesu, nitakueleza vizuri sana katika semina hii, jinsi ambavyo Yesu aliyofanya ni makubwa kuliko tunavyofikiri. Kwa hiyo Yoshua anahakikishiwa na Mungu kuwa atakuwa pamoja naye kama alivyokuwa pamoja na Musa. Hata mimi natamani, wewe unatamani Mungu anihakikishie si hii ya kuwa pamoja na mimi. Actually kuna siku nishawahi kuwafundisha. Ni ile andiko Mungu alinipa lile la wakati na mahangaiko yangu. Ile la ni Nehemia, ni Yeremia, ni Yeremia. Ni Yeremia 45. Jamani, sikuwa nimepanga kukufundisha hili, lakini kimenijia tu. Yeremia 45 sio 5. Yeremia 45 nafikiri ule mstari wa 5. Je, utajitafutia mambo makuu usiyatafute, kwa maana tazama nitaleta mabaya juu ya watu wenye mwili, asema Bwana, lakini roho yangu nitakupa iwe imara katika mahali popote utakapokwenda. Hebu leta kwenye ile tafsiri ya kisasa. Nitayaokoa maisha yako kila mahali utakapokwenda. Hiki. Yaani nikamwambia Mungu kama nikung'oa ng'oa, ili mradi uko pamoja na mimi na maisha yangu. Hapa anasema je, wewe utajitekea mambo makubwa makubwa usiyatafute, achana nayo, maana nitaleta maangamizi juu ya wanadamu wote. Mimi Mwenyezi Mungu nasema wewe tuzo lako ni hii. Tuzo yako, zawadi yako ni hii. Nitayaokoa maisha yako kila mahali utakapokwenda. Nikasema kama ni hivi hivi, kila mahali nitakapokwenda, kila mahali utaokoa maisha yangu, basi natafuta nini? Nikamwambia hivyo ngoa, hivyo vingine ngoa tu baba, yani wewe keep on pruning. Endelea kungoa tu, yaondoe, lakini madam popote ninapokwenda utayaokoa maisha yangu, basi hilo inatosha. Hiyo assurance tu. Kwa hiyo hata Yoshua mimi naamini aliposikia kwamba nitakuwa pamoja na wewe, sitakupungukia, sitakuacha, alitiwa moyo. Isaya 43 mstari wa 2. Mkipita katika mafuriko, Mimi nitakuwa pamoja nanyi. Yaani kuna vitu jamani, kubalini tu kwamba hii Krismasi mtaiona ni ya pekee. Hapa Mungu anasema mkipita katika mafuriko, mimi nitakuwa pamoja nanyi. Huku Biblia ya zamani inasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Hiyo hapo. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja. Yaani kwamba hata kama nitaingia kwenye mambo ambayo yanaonekana ni maji mengi yanakwenda kunigarikisha, ninakwenda kufa, ninakwenda kuangamia, lakini Mungu anasema nitakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo sikiliza, kulala, kuamka, kuingia, kusafiri, kwenda kazini, kurudi, kufanya nini? Yani hiyo assurance, yani nataka baada ya Krismasi hii uhakikishe, yani ujihakikishe utoke na kifua mbele. Ukisema haya Mungu aliyoyafanya katika maisha yangu kupitia Yesu, kuzaliwa kwa Yesu, kumbe mimi niliyempokea Yesu, Mungu ameniona wa tofauti mno. Kwamba hata katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, katika mito haitakugharikisha, uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Isaya naye anazungumza tena hii falsafa ya kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe hata katika majaribu, kwa maneno mengine, katika hali ngumu. Zaburi 23 mstari wa 4. Mwimba Zaburi naye anazungumza kitu. Nijapopita kati ya bonde la giza kuu la kifo, sitaogopa hatari yoyote, maana wewe e Mwenyezi u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanilinda. Biblia ya zamani hiyo inasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Hata napopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, sitaogopa, sitaogopa. Na kinachonitia kiburi, kinachonitia hamasa, kinachonifanya nisiogope ni kwa sababu uko pamoja nami. Mwimba Daudi anazungumza. Yesu anaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Sikiliza, kujua kuwa Mungu yuko pamoja nawe ni faraja na ni baraka kubwa na ni baraka bora mno katika maisha. Ile kujua. Na ndio maana katika semina hii nataka nikufungue uelewa wako, akili yako, uweze kujua kwa uhakika kila ambacho Mungu kakifanya kupitia Yesu Kristo ni kujileta yeye mzima mzima katika maisha, na kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Nataka nikwambie ni faraja. Daudi anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji, na mimi sitaogopa. Kwa maana hiyo nitafarijika tu, kwa maana hiyo nitajitia nguvu, kwa maana hiyo nitasonga mbele, kwa sababu wewe uko pamoja na mimi. Hiyo ndio faraja aliyoitambua Daudi katika hii Zaburi. Daudi alijua kuwa anaweza kukabiliana na chochote, hata mauti, kwa vile tu Mungu yuko pamoja naye. Yaani ule uelewa wa Daudi ya kwamba Mungu yuko pamoja nami, anasema niko tayari kukabiliana na lolote. Na Mungu wangu nimemwomba katika semina hii, baada ya semina hii umwelewe huyu Yesu aliyemleta Mungu kuwa pamoja na wewe, ili usiogope kupenya hata tunapoingia 2022. Unapoingia na kukumbana na lolote, unapopita katika hali yoyote yoyote, chochote kitakachotokea, kiwe ni pingamizi, kiwe ni mauti, ni bonde la uvuli wa mauti, kiwe ni maji mengi, kiwe ni moto, Mungu yuko pamoja na wewe. That assurance ndicho anachotaka. Yaani natamani baada ya semina hii ni kushawishi ufahamu wako na akili yako ya kwamba huyu Imanueli aliyezaliwa amemleta Mungu kuwa pamoja na sisi.
Na kwa sababu yuko pamoja na sisi, kama watu wa zamani, ile Mungu tu kutembea nao, walimuona kwamba je, si zaidi sana agano hili jipya ambao ni bora kuliko agano lililopita? Hili sio bora zaidi? Na ubora wake ni huu: Mungu amefanyika kuwa ndani yetu na nje yetu na popote tutakapokuwa, na ndio Yesu Imanueli ameyafanya. Yaani katika semina hii natamani hilo ndio ulielewe. Leo naweka msingi, nimekuambia. Naweka msingi tu uelewe. Ili nimekupitisha hata kwa watu wa nyuma huko waliokuwa wakijivunia Mungu kuwa pamoja nao. Je, sisi leo, sisi wana wa agano jipya, nini kinatutatiza? Yaani unakuwa kama vile uko peke yako. Yaani mwana wa Mungu uliyezaliwa mara ya pili, uliyeokoka, uliye na Yesu, halafu kuna kitu kinakutisha. Basi natamani yani uwe ukitishika tu uwe unakumbuka kama mimi nilivyoshtuka, nikajishtukia naomba. Naambia na mimi Mungu siondoki mpaka unihakikishie uko pamoja na mimi. Sasa basi kama siko pamoja nawe hujaokoka. Nikasema hivi nilikuwa naomba nini? Sawa, ni nzuri kuomba. Mimi sikukatazi kuomba. Mungu naomba uwe pamoja nami na, lakini mara nyingine tunakuwa kama wale wanafunzi wale. Si mnakumbuka wale wanafunzi? Yesu yumo ndani ya chombo, wako naye. Halafu eti wanakwenda kumkemea Yesu. Yesu, wewe sio kitu wewe kwamba tunaangamia. Yesu kapiga usingizi wake. Yaani wewe si jambo zito kwamba tunaangamia. Sasa kwani kuna nini? Yaani wewe huoni, yaani sisi tunahangaika maji, upepo na nini, halafu wewe umelala tu. Yesu aliwajibuje? Aliwaambia hivi, nikae na nyinyi mpaka lini? Hivi uko na Yesu mumo kwenye chombo, alafu papra papra akifa. Mtu mmoja mimi alinifurahisha. Ni maelezo ya kumwelezea Yesu anavyo au Mungu anavyotulinda. Anasema unajua adui anachofanyaga ni kama senene au panzi umemweka kwenye nini? Kwenye chupa. Anaporukaruka vile adui anatamani kudonoa, si ndio? Huwa anakutana na nini kwanza? Ile chupa na ti, ti. Mke wangu anakumbuka juzi hapo tulikuwa na ndege huko kijijini, walikuwa wanakuja dirishani asubuhi. Asubuhi tukikicha tu wanakuja kudonoa kioo. Kweng, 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 kweng. Sasa wanaona wadudu humu ndani au wanaona nini? Lakini huyo jamaa akasema kabla adui hajakupata anakumbana na chupa kwanza. Mungu alivyokuweka, alivyokuzunguka. Na Mungu sasa, ninachokifurahia kwenye Agano Jipya, Mungu ndani yetu na Mungu anatuzunguka. Kama sijui nini, huwa tunaimba wimbo wa kutuzunguka. Sijui kuna wimbo fulani unasemaga nini sijui. Atu upendo wa Yesu watuzunguka huku na kule kama upendo wa Yesu watuzunguka. Sikiliza. Yaani kutuzunguka tumezungukwa. Halafu hata akiweza kuingia Yesu yuko ndani yangu sasa. Kiboka yote sasa Yesu yuko ndani yangu. Yaani napotembea Yesu yuko pamoja na mimi. Unaonaje hiyo? Hivi ulishawahi kufikiri hivyo? Yaani kuna wengine wananiangalia wanasema hivi kweli Yesu yuko kweli? Na, niko hapa kukufundisha. Semina hii lazima niondoe. Yaani kuna vitu nataka kuviondoa kwenye ufahamu wako ili tuwekane sawa. Sasa hapa nachotaka kuambia Daudi, angalia, alijua kwamba anaweza kukabiliana na chochote. Daudi hapa anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Yaani hata mauti haogopi. Sitaogopa mabaya. Daudi anasema sitaogopa mabaya kwa maana hii Biblia inasema waandaa meza machoni pa watesi wangu. Yaani kwa maadui, alafu unaniwekea chips na kuku na kula katikati ya maadui.
Unaonaje Mungu akikutayarishia chakula alafu wamekuzunguka maadui? Alafu wewe unapiga. Simekaa vizuri hiyo? Aya, ngoja nimalizie. Luka 1:28. Kuna kitu kimenishangaza, yani hapa ni Mariamu ametembelewa na malaika Gabrieli. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Wow. Bwana yu pamoja nawe. Unajua watu wajifunza mengi. Mariamu alitiwa moyo na vitu vingi, si ndio? Lakini moja ya vitu ambavyo alitiwa moyo ni kwamba Bwana yuko pamoja nawe. Sikiliza. Nye Mariamu, huwa tunajifunza Mariamu yaliyokuwa anakwenda kumkabili kule hayakuwa ya mambo ya kawaida. Hapa anaambiwa, kumbuka na Yusufu yuko pale pembeni, Karibu uchumba utavunjika. Unaonaje kama ungekuwa ni wewe na uchumba unatishiwa? Na hujui wazazi utakwenda kuwaambiaje kwa habari ya mimba uliyopata? Unajuaje hiyo jamii nayo itakuonaje? Je, makuhani wenyewe kina Maboko nao watakuonaje? Na hiyo mimba alafu nakuja wewe uje tu, kama unataka kuonja, pata mimba alafu uje useme nimepata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, uje kwangu. Kama unataka kujua makuhani nao ingewachanganya, wewe pata mimba alafu uje useme ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ilikuwa haijawahi kutokea. Kwani ilishawahi kutokea bikira akapata mimba? Wewe unafikiri hao makuhani wale wachungaji wake aliwaambiaje? Kuna mume, na mume alilianzisha hapo hapo. Yeye mume akasema ni mtu wa haki huyu, tusiaibishane. Kimya kimya watajuaga mbele ya safari tu kwamba Yusufu alishasepa. Si ndio? Sasa mimi huwa najiuliza kwa nini wao hawataji wazazi? Au hawakuwepo wazazi? Mtoto wa miaka, unajua alikuwa kama miaka approximately 13. Bikira, katoto kabichi kadogo. Sasa kaende baba, mama. Unajua usiku alikuja malaika. Halafu akanitokea, akanambia salamu uliyejaa neema, Bwana yuko pamoja nawe. Sasa mama, nikwambie kitu, nimepata mimba. Hey! Usihofu, ni kwa Roho Mtakatifu. Unaonaje hiyo? Haijawahi kutokea. Sasa hapo ambeambia tu twende kwa mchungaji, twende, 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 twende. Hebu msikilize huyu binti usi. Maelezo ananiambia. Sasa malaika alijua yatakayomkuta kama ambavyo Mungu anajua yatakayokukuta kesho. Mungu anaijua kesho yako kuliko unavyojijua wewe. Na ndio maana anakuambia niko pamoja na wewe. Na hilo tu likamtia moyo Mariamu, akasema na iwe kwangu kama Bwana alivyotaka. Sikiliza, moja ya kitu kilimpa uhakika ni Mungu kuwa pamoja naye. Moja ya vitu malaika anamwambia Mariamu, alikuwa anakwenda kupitia kipindi kigumu na chenye changamoto maishani mwake, lakini malaika alimhakikishia kuwa Mungu yuko pamoja naye. Popote atakapokwenda, changamoto atakazokutana nazo, vikwazo vyote, ni uhakika huo ndio ulileta faraja kubwa kwa Mariamu. Na akasema niko tayari kama Bwana yuko pamoja na mimi. Atakayesema aseme, mchumba niache, wazazi wanitenge, makuhani wanitenge, lakini mimi kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Unaonaje hiyo? Mungu yuko pamoja na mimi, kwa hilo niko tayari. Haya, nimalizie na Wakolosai 2:9. Hapa tumeanza kuingia Krismasi kidogo sasa. Hiyo umemwona Mariamu mwenyewe alitiwa moyo kwa habari ya hicho. Anakwenda sasa, Mungu yuko pamoja naye, anakwenda kumzaa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Unaona sasa ilivyo? Mungu yuko pamoja na Mariamu, alafu anakwenda kumzaa Imanueli ambaye ni Mungu pamoja nasi. Hiyo ngoma hiyo safi. Hiyo safi imekaa vizuri. Wakolosai 2:9. Maana katika yeye Yesu Unakaa ukamilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Hapo tu. Maana katika yeye, yani Yesu, unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Sikiliza mwanangu, ukamilifu wote wa Mungu umo ndani ya Yesu. Ile umbile lake, Biblia ya Kiswahili nafikiri cha kisasa inasema maana ukamilifu wote wa uungu umo ndani ya Kristo katika umbile la mwili wa kibinadamu. Yesu huyu aliyekuwa anakwenda kuzaliwa, alikuwa anakwenda kuvaa mwili. Na huo mwili haukuwa wa kawaida. Ukamilifu wote wa Mungu ulikuwa umeshikamanishwa ndani ya mwili wa Kristo, ambaye tutakwenda kujifunza ndio huyo anaingia ndani yetu. Na ndani yetu tunatembea naye na Mungu huyo anakuwa pamoja na sisi. Mungu alikuja kimwili duniani. Alikuja kimwili duniani hapa kupitia umbile la Yesu. Kule kutengenezwa kwa Yesu kunamtengeneza Imanueli, yani Mungu pamoja na sisi. Ndani ya mwili wa Kristo anayezaliwa, ukamilifu wote wa Mungu uko ndani yake. Sasa huyo ndio ambaye tunakwenda kujifunza kwa habari ya Krismasi hii. Ukweli ni kuwa baraka kuu tunayoisherehekea katika kipindi cha Krismasi ni Yesu kuja duniani ili kuwa nasi na kumfanya Mungu kuwa nasi. Alikuja physically Yesu akatembea katikati yao. Na nataka naanza kujaribiwa, nikwambie wakati anaondoka anasema sitawaacha yatima. Nina vitu ambavyo navifanya haijawahi kutokea. Hamtabaki kuwa yatima. Kuna mfariji atakaa na nyie hata milele. Atawaweka kwenye kweli yote. Mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Na huyu Yesu sasa, Biblia ukweli tunaposherehekea hii Krismasi, mimi naiona baraka kubwa, yani hizo shamra shamra zote ni Yesu kuja duniani, kuwa kufanyika, kuvaa mwili na kuja kuishi nasi, waliokuwa naye alikaa nao, na kumfanya Mungu kuwa pamoja nasi milele. Kama kuna kitu nitakufundisha ni hicho. Huyu Yesu, ukimpata Yesu, namuelewa sasa mwimbaji alisema ukimpata Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata vyote. Huyu Yesu utakwenda, yani akiwa pamoja na wewe ni kila kitu. Na hii ndio Krismasi yenyewe. Sasa katika somo hili kuanzia kesho ambayo ni tarehe 24 Disemba mpaka Jumapili, nitakuwa nakupitisha maeneo mbalimbali. Nitakuwa nachukua moja na lidadavua maeneo mbalimbali ya Mungu kuwa pamoja nasi. Kama kuna kitu ambacho nitakupitisha katika hizi siku zilizobakia tatu, na kama ninazo pointi nyingi, lakini Mungu atakavyonijalia naweza kana napiga labda mbili mbili kila siku, lakini nitakupitisha kwenye maeneo ya Mungu kuwa pamoja na sisi. Alafu utaona mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya kupitia huyu Emanueli. Na ndio maana hili somo nikaliita Emanueli, Mungu pamoja nasi. Kiukweli na kufundisha Mungu alivyofanyika kuwa pamoja na wewe katika maeneo mbalimbali ambayo nitakufundisha. Naamini hutabaki kama ulivyo. Kufikia Jumapili utaniambia kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa mafunuo haya. Namshukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu ameyafanya kupitia huyu Yesu ambaye sana sana tunanitamtamka kama Emanueli, kwa sababu ndio jina lake ambalo jingine linaeleza sana sifa zake. Na hizi sifa na maeneo ambayo huyu Mungu amekuwa pamoja na sisi kwenye maeneo gani, na nitakupitisha mwanangu. Baada ya hili somo naamini utamuona Mungu kwa tofauti. Na hii Krismasi utamjua Emanueli kwa jinsi ya tofauti. Mungu akupe sikio la kusikia, Mungu akupe macho ya kuona, Akakufungue macho ya rohoni, akakufungue masikio ya rohoni, ukaelewe. Leo nimeweka msingi, nimekuonjesha tu. Nafikiri hata hiyo mistari unaweza ukasema semina imeisha, lakini haijaisha mwanangu, haijaisha kabisa. Na mistari mingi sana sana, jinsi ambavyo Mungu atakuwa pamoja na sisi hapa mpaka maskani ya Mungu iko pamoja nasi na tutakuwa naye yeye milele. Tutafika huko. Lakini yote hayo yamekuwa kwa sababu ya Imanueli kumleta Mungu kwa katikati yetu sasa na hata milele. Mungu atubariki.